Enyi waja, tumcheni Allah tabaraka wa taala bifi'li al-awamiri wa tarku nawahi, kwa kutekeleza maamrisho yake na kujiweka mbali na makatazo yake. Kwa hakika kuishi katika hilo ndiyo sababu ya mja kuwa ni mwenye kufanikiwa katika maisha haya ya dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama. Ndugu zangu, kwa hakika tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao Allah tabaraka wa taala aliwajibisha kwetu sisi kufunga mchana wake na kusimama katika nyakati za usiku wake, kutoa sana sadaka, kusoma Qur'ani na kufanya khairati mbalimbali, na kwamba Allah tabaraka wa taala akajalia milango ya pepo kuwa wazi ili watu wapate idiriki pepo kwa wingi, na kuifunga milango ya moto ili wakosekane wakukosea kuingia katika moto. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia, walillahi utaqa'u minan nari wa dhalika kulla laila, na Allah akawa ni mwenye kuliacha huru kundi la watu kutokana na moto wa Jahannam, na hii ni katika kila usiku wa Ramadhani. Sasa kheri zote hizo na mazuri yote hayo yametuondoka. Juhudi zote tulizozifanya katika Ramadhani, alama ya kukubaliwa kwake Allah tabaraka wa taala ametusemeza ndani ya kitabu chake kitukufu, kadhalika katika sunna za Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Ndugu zangu, hutuba yetu katika siku ya leo itakuwa ikikumbusha kwa kila mmoja miongoni mwetu min alamati qabuli al-amal, miongoni mwa alama zinazomjulisha mja matendo yake mazuri aliyoyatenda kuwa yamekubaliwa na Allah tabaraka wa taala au hayakukubaliwa. Kuwa pamoja nami kupitia hutuba hii ili wewe mwenyewe uweze kuwa ni mkaguzi wa nafsi yako, uweze kuwa ni mkaguzi wa matendo yako, ujijue pasina mashaka kwamba matendo uliyoyatenda yamekubalika na Allah tabaraka wa taala au ni kinyume na hivyo. Ndugu zangu, miongoni mwa alama za mja kukubaliwa matendo yake na Allah tabaraka wa taala ni la budda an yakuna khalisan wa saliha, ni lazima mtendaji wa matendo hayo ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala awe matendo hayo ameyatenda kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah tabaraka wa taala, lakini matendo yenyewe yawe ni matendo mazuri, matendo yaliyotakata. Tunaposema mazuri yaliyotakata, yawe ni yenye kuwafikiana na vile alivyofanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu yeye ndiye mwalimu wetu na yeye ndiye model wetu katika kila ibada ambayo sisi twaifanya. Na jambo lolote zuri la kiibada ambalo mja atalifanya likawa liko kinyume na vile alivyofanya Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwa hakika jambo hilo haliwezi leta tija nzuri, haliwezi leta matokeo mazuri kwa yule aliyelifanya. Man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa raddun. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, yeyote mwenye kufanya jambo ambalo halipo katika Uislamu wetu huu atarejeshewa nalo mwenyewe. Sasa ili ibada anayoifanya mtu ikubalike na Allah tabaraka wa taala, ni lazima mfanyaji wa ibada hiyo awe ameifanya katika hali ya kutakasa nafsi yake kwa lengo la kutafuta radhi za Allah na wala si kinyume na hivyo. Asifanye ili watu wamuone, Kwamba amefunga siku zote kwa sababu jamii anayoishi nayo imefunga, anaona haya, aibu kuonekana kuwa yeye ni kobe la mchana hajafunga. Kwa hivyo na yeye akaamua kufunga kwa sababu ya kuonekana na watu wake wa karibu, au ya kutaka kusikika na watu wa karibu wajue kuwa na yeye amefunga, au amesimama kusali kwa lengo la kuonekanwa na watu. Allah tabaraka wa taala anatuambia 110 Suratu Al-Kahfi, faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan saliha wala yushrik biibadati rabbih ahada. Yeyote anayetaraji iko siku moja atakutana na Mola wake, basi ibada zote anazozifanya azifanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah, asifanye kwa ajili ya kuonekanwa na watu, wala watu wasikie kuwa na yeye anafanya. Afanye kwa ajili ya kutafuta radhi za Allah kiukweli, kwa sababu mlipaji wa ibada zote ambazo mja anazifanya ni Allah mtukufu. Na yeye Allah tabaraka wa taala akatuambia katika surati Zukhruf, ala lillahi dinul khalis. Wewe uliyeghafilika ambaye unafunga unasali ili watu wakuone wajue, kwa Allah peke yake itakasie yeye dini. Na akasema tena Allah surati Zukhruf, fa'budi llaha mukhlisan lahu din, muabudie Allah hali ya kumtakasia yeye dini. Kwa hivyo kipimo nambari moja cha mja kujua ibada aliyoifanya imekubalika na Allah tabaraka wa taala ni kuwa ameifanya ibada hiyo katika hali ya kuitakasa nafsi yake, lengo ni Allah na si kinyume na hivyo. Na ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia katika habari ya funga, faman sama ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote mwenye kufunga Ramadhani kwa imani hasa, kwa lengo la kutafuta radhi za Allah, si kuonekana na watu wala si kusikika na watu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema mtu huyu husamehewa makosa yake na Allah tabaraka wa taala. Hii ni kuwa ibada imetakasika, lakini ibada yenyewe iwe nzuri. Kuwa nzuri maana yake iwe ni yenye kuwafikiana na namna vile alivyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Usifunge kinyume na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ufunge vile alivyofunga Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatufundisha sisi kufunga kwetu ni pale ambapo inachomoza alfajiri ya kweli, na alfajiri ya kweli tunajua imeingia kwa kusikia adhana ya alfajiri. Ndiyo mwisho wa watu kula na mwanzo wa watu kuanza kujizuilia na kula na kunywa na mengine katika matamanio ya nafsi. Kutoka muda huo mtu anaishi akiwa amefunga, akajiweka kando na yote ambayo yanaweza mfunguza, akajiweka kando na mabaya yote. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama mwenyewe anasema kwamba yeyote ambaye atatenda matendo ya kijinga, matendo ya kipuuzi ndani ya funga yake, falaisa lillahi haja fi an yadaa taamahu wa sharaba, Allah hana haja na mtu huyo kwa kuacha kilaji chake, kadhalika kinywaji chake. Amejiepusha na kufunga kwake na matendo yote mabaya, uongo, matendo ya haramu, kuteta, kusengenya, kuiba na yanayofanana na hivyo, yote akajiweka kando nayo mpaka likazama jua. Limezama jua tu, anashika tende, anashika maji, anafuturu. Mwisho wa kufunga kwake kwa siku hiyo umekwisha. Kwa hakika mtu huyu ameitekeleza funga namna vile alivyofunga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wako wengine wanaendelea funga hata jua limezama, na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yaishi pamoja nao. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, ma yazalu nnasu bikhairin ma ajjalu lfitra wa akharu sahur, Hawatuacha watu kuwa katika kheri muda wa kudumu, wanawahi kufuturu pale jua tulinapozama na wanachelewa kula daku. Yeye kufuturu kwake anasubiri mpaka kiza kiingie. Marafidha, Allah atunusuru na atuweke mbali na shari zao. Ninyi mnawaita mashia jina mashuhuri, wanasubiria mpaka kiza kiingie, hawafungui pale jua linapokuwa limezama tu. Hizi ni funga zilizo kinyume na funga aliyofunga Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ibada ya mtu anayoifanya ya kufunga, ya kuswali na nyingine katika ibada ni lazima ziafikiane na vile alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ndiyo inapatikana sababu ya mtu huyo kukubaliwa ibada yake. Hili ni la kwanza. Lakini jambo la pili, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama za mtu kukubaliwa matendo yake, ibada yake, tumetoka kwenye kufunga funga yake na mengine mazuri aliyoyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, ni mtu kuhakikisha yeye haioni nafsi yake kuwa ina ujanja wa kile alichokifanya, amekifanya kwa uwezo wake. Kila aliyefunga na kutenda matendo mbalimbali amefanya hivyo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala. Akitoka mtu kwenye kufunga akajiona yeye amefunga kwa sababu ya ujanja wake, ya nguvu zake, ya uwezo wake, kwa hakika mtu huyu anaipeleka katika kutokubaliwa ibada yake. Allah tabaraka wa taala anatuambia katika suratu An-Nisa 113, walaula fadlullahi alayka wa rahmatu, na lau zisingekuwa fadhila za Allah kwako wewe na huruma yake Allah tabaraka wa taala, lahamma taifatun minhum an yudhilluka, lingetamani kundi miongoni mwa makundi ya watu wapotevu kukupoteza wewe usiweze wafikishwa kutekeleza ibada miongoni mwa ibada za Allah tabaraka wa taala. Lakini nini Allah anasema? Allah tabaraka wa taala anasema wama yudhilluna illa anfusahum, na kwa hakika hawana uwezo wa kupoteza ila nafsi zao wenyewe. Wewe tayari Allah amekuwafikisha kupatia kutenda kile ambacho amekiamrisha kwako. Akasema mwisho Allah tabaraka wa taala, wama yadhurrunaka min shay'in, na wala hawana uwezo wa kukudhuru wewe na chochote hao watu waovu ambao hamu yao kubwa ni kuhakikisha waja wa Allah wanaacha kufanya kheri, wanafanya mabaya ambayo wao wanayafanya. Kwa hivyo mtu akiafikishwa kufanya ibada atambue na ajue amewafikishwa na Allah tabaraka wa taala, si kwa ujanja wake wala si kwa uwezo wake. Asijione kwamba mimi ndio mimi na yule aliyeshindwa yeye ndiyo yeye. Muhimu sana ni kuombeana taufiki kwa Allah tabaraka wa taala. Alama ya tatu ni adamu rujui ila dhambi. Alama ya tatu ya mtu kukubaliwa matendo yake ni mtu kutorejea katika dhambi baada ya kuwa amekwisha tenda matendo mazuri. Kabla ya Ramadhani wewe ukuwa unasali sala tano. Ndani ya Ramadhani uliulazimu msikiti ukasali sala tano zote, alfajiri na nyinginezo, na sala za sunna. Haukuacha kusimama kisimamo cha tarawih, kisimamo cha tahajjud, hukuacha kutoa sadaka na mengineyo. Usikubali tena kurudi kwenye ubakhili wa kutotoa sadaka. Usikubali tena kurudi kwenye mazingira ya kuwa ni tariku sala. Usikubali tena kurudi kwenye mazingira ya kuchezewa na shetani ukaacha ishi maisha ya kutekeleza funga za sunna kwa kumwiga mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ulijiweka mbali na maasi mbalimbali, maovu mbalimbali, madhambi mbalimbali kwa sababu ya Ramadhani. Usiyarejee. Ukiona nafsi yako inayarejea yale, ni dalili iliyo wazi kwamba ibada zako hazina kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Usirejee madhambi baada ya kuwa Allah tabaraka wa taala amekwisha kukutakasa, na daiman wa abadan bakia ndani ya taa ya kumtii Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala mwenyewe anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, Waabudu rabbaka hatta yatiyaka alyaqin. Kumtii Allah tabaraka wa taala, ndugu zangu, si jambo lenye muda maalum, bali ni jambo ambalo tangu siku mwanadamu amejitambua, amefikia umri wa kulazimishwa kutekeleza nyajibu mbalimbali za kisharia, atakikana mtii Allah mpaka siku Allah tabaraka wa taala atapochukua moyo wake, atapochukua roho yake ikafarakana na kiwiliwili chake, akaiondoka hii dunia, ndiyo mwisho wa yeye kumtii Allah tabaraka wa taala. Maadamu mwana wa Adamu yu hai, anaruzukiwa, anaishi kwenye hii dunia, anawajibika kumtii Allah tabaraka wa taala. Endelea ishi maisha hayo, ni kipimo kizuri cha kutambua na kuelewa matendo yako uliyoyatenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani yamekubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu katika imani, ama alama ya nne miongoni mwa alama za mtu kukubaliwa matendo yake ni at-tawfiqu ila a'malin saliha ba'daha, ni mtu kuwafikishwa kufanya matendo mema baada ya kuwa amemaliza kufanya ibada iliyopita. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika funga ya Ramadhani ametuwekea miongoni mwa alama ni kufuatisha siku sita baada ya Ramadhani. Man sama Ramadhana thumma atba'ahu sittan min Shawwali, yeyote mwenye kufunga funga ya Ramadhani kisha akafuatisha siku sita za mwezi wa Shawwal, kana kasiyami dahri, mtu huyu kana kwamba anakuwa amefunga mwaka mzima. Wanawazuoni wetu wanatueleza katika funga ya Shawwal ni mtu kuifunga kwa haraka baada ya Ramadhani kuwa imeondoka, maadamu afya mtu anayo na muwafaka wa Allah tabaraka wa taala anao, hana sababu ya kisharia ya kumzuia asifunge, basi vizuri afunge kwa haraka. Na hii ni dalili kwake yeye ya kukubaliwa matendo yake mazuri aliyoyatenda katika mwezi wa Ramadhani. Akimaliza funga ya Shawwal hatoacha funga Jumatatu na Alhamisi. Akimaliza funga ya Jumatatu na Alhamisi hatoacha funga masiku meupe matatu ya kila mwezi, 13, 14, 15 kila mwezi wa Kiislamu. Akiyamaliza haya hatoacha funga masiku 9 ya mwezi Dhulhijja. Akimaliza hii hatoacha funga siku ya Arafa. Akimaliza hii hatoacha funga siku ya Ashura. Na muda mwingine akatanguliza siku moja kabla na siku moja baadaye. Mtu kuishi katika maisha haya ni dalili iliyo wazi ya kuwa funga yake imekubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Na kwa hakika maisha ya mwanadamu yakaishi katika utamaduni huu, mwanadamu huyu anajitengenezea njia rahisi ya kwenda peponi kupitia Babu Rayyan, mlango ambao Allah tabaraka wa taala ameuweka maalum kuingia peponi, sababu ni wafungaji peke yao na wala si kinyume na hivyo. Ndugu zangu katika imani, ama alama ya tano ya mtu kukubaliwa matendo ni istigharu la amal wa adami lujbi walghurur bihi, ni mtu kudogesha matendo aliyoyatenda na kuacha kujiona na kujigamba na kujitapa mbele za watu. Kuna watu wakiabudu siku mbili basi kifua mbele, hakuna mcha Mungu kama yeye. Muda mwingine anajisugua hata chini ilionekanike sijida siku mbili tu, anapita na mwendo kabadilisha. Mwingine akishaabudu basi tena anaona tendo alilolitenda ni kubwa, hana sababu ya kufanya jingine. Dogesha tendo la ibada ulilolifanya, naona kuwa halikutoshi kukuingiza peponi. Yako mengi ambayo wewe watakiwa yafanya ili iwe sababu kwako wewe ya kuipata pepo, na yatosha kwako wewe. Chukua mifano kwa masahaba watukufu wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, masahaba watukufu walioishi katika hii dunia, wengine wakiwa ni mubashirina biljanna, Wamebashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam wakiwa hai wanaishi, lakini bado bishara ya pepo kwao na matendo mengi mema walioyatenda ambayo nafsi zao ziliyajua haikutosha kuwapa uhakika wa kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala. Undhuru ila Uthman ibn Affan, mtazameni Uthman ibn Affan, mwanadamu aliyeishi katika hii dunia akiwa ni mwenye kuonewa haya na malaikatu Rahmani, ni mja wa pekee katika wanafunzi wa mitume ambaye kaishi katika hii dunia anaonewa haya na malaika wa Allah tabaraka wa taala. Ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Mtume anawaambia masahaba zake, vipi mimi simuonee haya yule ambaye anaonewa haya na malaika? Uthman ibn Affan ameoa mabinti wawili wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa nyakati mbili tofauti. Ruqayya kwanza alipokufa akaozeshwa Ummu Kulthum. Alipokufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akamwambia, ningekuwa na watatu pia ningekuozesha. Uthman ibn Affan ni watatu katika masahaba 10 waliobashiriwa pepo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa pamoja. Amediriki vita nyingi na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akipigana safu ya mbele. Katika mji wa Madina kuna kisima cha Myahudi Rumi. Myahudi huyu fedhuli anafunga kisima chake kila siku ya Jumamosi, Sabato. Watu wa Madina wanapata tabu ya kuteka maji. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatangaza tenda, jamaa, man ishtara bi'ru Rumi falahu aljanna, yeyote mwenye kununua kisima cha Myahudi huyu Rumi ana pepo ya Allah tabaraka wa taala. Uthman ibn Affan ametoa chungu nzima ya pesa kukinunua kisima hiki, tena watu wateke maji bure, si kwa yeye kuchukua pesa yoyote ile. Lengo yeye aipate pepo. Anabashiriwa pepo mara ya pili akitembea katika ardhi hii. Haya ndiyo maisha ya Uthman ibn Affan, mtu ambaye hata siku anakufa alijua, alitambua. Akawaambia masahaba wenzake kuwa leo mimi ninaenda futuru pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini Uthman ibn Affan na mazingira haya yote haya, kila anapoenda makaburini kuzika, akiona maiti inawekwa ndani ya mwanandani, anadondoka, anazimia. Wanamuokota wanafunzi wake, wanamrejesha nyumbani. Anazinduka siku nyingine hivyo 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 hivyo. Mwisho anamuuliza, kipi kinachokusababisha hata ukiona mwanandani maiti inawekwa ndani yake unadondoka, unazimia? Uthman ibn Affan, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anasema kila ninapoona mwanandani na vile maiti yanapowekwa ndani yake huyakumbuka maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, alqabru awwalu manazilul akhirah, kaburi ndiyo sehemu ya mwanzo ya teremkio la mwanadamu kwenda akhera. Hujiuliza, mimi Uthman ibn Affan ni lipi nililolitenda ambalo litaninusuru na mazito ya kaburini? Mtazame mtu mwema huyo anayeishi na bishara ya pepo, lakini bado matendo yake yote mazuri yameshindwa mthibitishia kwamba siku akiwekwa kaburini, kaburi kwake yeye litakuwa ni salama na wala halitokuwa ni tatizo. Mimi na wewe leo tunaishi katika zama zilizojaa fitna, zilizojaa maovu. Ukifanya ibada kidogo tu umeridhika, unajiona wewe ndio wewe na kila mwingine asiyekuwa wewe si lolote si chochote. Turudini kwa Allah tabaraka wa taala, tuyapambe vema matendo yetu ili yaweze kuwa ni yenye kukubalika na Allah mtukufu, na iwe ni sababu ya sisi kuzidiriki radhi za Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Ndugu zangu, hutuba yetu inatukumbusha min alamati qabuli al-amal, miongoni mwa alama zinazomjulisha mtu Matendo yake mema yamekubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Nambari 6 miongoni mwa alama hizo ni hubu taa, ni mtu kupenda ishi maisha ya kumtii Allah tabaraka wa taala, baada ya kuwa tayari amemaliza mtii na kutenda yaliyo mema katika muda uliopita na kuchukia kufanya mabaya. Ukiona nafsi yako imepambika na kupenda endelea mtii Allah tabaraka wa taala, baada ya kuwa umetoka katika taa, ni dalili iliyo wazi kwamba taa yako uliyoifanya muda uliopita imekubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Lakini ukiona umetoka katika taa, nafsi yako inakupeleka kutenda maovu, kutenda machafu, kutenda dhambi, kutenda ya haramu, tambua na elewa hakuna kilichokubalika katika matendo mema uliyoyatenda katika muda uliopita. Ya Rabbi, tujalie tuwe ni watiifu mbele yako na utuweke mbali na maasi. Ama alama ya 7 ni arrajau wa kathratu duai wal istighfar, ni mtu kuzidi taraji kheri kwa Allah tabaraka wa taala, kuzidi taraji mazuri kwa Allah tabaraka wa taala, na asindikize mazuri yake aliyoyatenda kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala amkubalie, ambembeleze muda wote. Na ndiyo sababu masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam miezi 6 kabla ya Ramadhani walikuwa wanamuomba Allah tabaraka wa taala awafikishe, an yubalighahum fi Ramadhan, awafikishe katika Ramadhani. Na miezi 6 baada ya Ramadhani wanamuomba Allah tabaraka wa taala an yataqabbalahum, awakubalie yale walioyatenda ndani ya Ramadhani. Na haya tunayaona hata kwa wema walioishi kabla yetu katika mitume wa Allah tabaraka wa taala. Ibrahim Khalilullah, kipenzi cha Allah tabaraka wa taala, Allah mtukufu anatuambia katika Suratul Baqara 127, wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaida min albayt wa Ismail. Muhammad, kumbuka wakati Ibrahim anajengea nguzo za Al-Kaaba, ananyenyua akishirikiana na mwanae Ismail, kwa pamoja wanamwambia Allah, Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim, ewe Allah tukubalie sisi matendo haya tunayoyatenda kwa ajili ya kutafuta radhi zako. Hakika yako wewe Allah tabaraka wa taala ni mwenye kusikia maombi ya wenye kuomba na ni mjuzi wa kila kinachofanywa na mja wako. Ibrahim pamoja na kuwa ni kipenzi cha Allah, bado anambembeleza Allah tabaraka wa taala ayakubalia matendo yake. Na mimi na wewe, mimi na wetu katika mazingira yapi? Ni juu yetu kuhakikisha tunambembeleza Allah tabaraka wa taala akubali jitihada ambazo tunazifanya sisi katika namna ya kumwabudia yeye, vile ambavyo tunatesa viwiliwili vyetu, tunatesa viungo vyetu, tunatoa pesa zetu na yanayofanana na hayo. Haya yote yanatakikana yasindikizwe kwa sisi kithirisha muomba Allah tabaraka wa taala, lakini sanjali na kumuomba Allah, kuzidisha istighfari, kuzidisha kutaka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Mwenyewe Allah asema katika surati Muhammad, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir lidhanbika walilmu'minina walmu'minat. Muhammad jua anatambua hakika yake hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wa pekee, na kisha taka msamaha kwa makosa yako, na si wewe bali waumini wanamume kwa wanawake. Unapomuomba Allah kukubali matendo yako, mtake msamaha Allah tabaraka wa taala kwa wingi kwa yale ambayo wewe umemkosea. Alama ya 8 miongoni mwa alama za mja kubaliwa matendo yake ni hubu salihin, ni mtu kupenda watu wema, lakini pia kupenda kukaa mazingira yaliyo mema, mazingira yaliyo mazuri. Ulijiweka kando wewe na vijiwe vyote vya utesi na usengenyi. Ulijiweka kando wewe na madanguro yote ya baa na magesti na yanayofanana na hivyo. Ramadhani imekwisha, usijerejea huko. Usionekane baa hata kwa sababu tu ya kusema mimi nimeenda tazama mpira. Anayekaa baa ni mnywa pombe, na mnywa pombe ni mtu mbaya mbele yake Allah tabaraka wa taala. Muumini hawezi kaa baa.
Hauwezi ukasema nimeenda tu kupata mchemsho. Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yeyote mwenye kujifananisha na watu, na yeye ni katika hao watu. Akasema katika riwaya nyingine, laisa minna man tashabbaha bighairina, si katika sisi yeyote mwenye kujifananisha na wasio sisi. Jaribu kuhakikisha unakaa mbali, unakaa karibu na watu wema, maulamaa, maimamu, walimu wa dini. Kaa katika vikazi vya dini, kaa msikitini uisome dini yako, au uwe itikafu uzidi mtaja Allah tabaraka wa taala. Basi bakia nyumbani kwako, cheka, furahika na mkeo na watoto wako, pengine wazazi wako. Haya yatakupa wewe fadhila kwa Allah tabaraka wa taala. Unapobakia nyumbani ikawa ni sababu ya wewe mkeo kufurahi, mama yako mzazi kufurahi, baba yako kufurahi, watoto wako kufurahi, wewe unapata thawabu kwa Allah tabaraka wa taala. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia anapata thawabu mtu kwa kuacha tabasamu lake kwa ndugu zake. Sasa huna sehemu ya kheri ya kwenda kukaa lau bakia nyumbani, lakini misikiti ipo. Ukiona Ramadhani imekwisha, ulijizuia kwenda kwenye mabaa, kwenye madanguro, kwenye mambo ya maajabu. Baada ya Ramadhani unarudi huko, ni dalili iliyo wazi kwamba funga yako na ibada zako hazina kabuli mbele yake Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu, mwezi wa Ramadhani, vijana wenzangu, mlijizuia na ushabiki wa mipira, mkajiweka kando ili mziboreshe funga zenu, mzilinde funga zenu. Jiwekeni mbali na mipira hata baada ya Ramadhani. Hakuna faida mnayoipata kwenye mipira zaidi ya hasara. Mipira mnayoishabikia kwanza inasapoti kamari, mjue hilo. Mipira mnayoishabikia inasapoti kuchukiana kusikokuwa kwa Allah tabaraka wa taala. Maadamu huyu si katika timu yangu, mtu anajenga chuki, anajenga chuki na Muislamu mwenzake, ndugu yake, kwa sababu yupo kwenye timu nyingine tofauti na timu yake. Na Uislamu hautufundishi sisi hivyo. Alwala walbara inakuwa ni kwa ajili ya Allah, kupendana na kuchukiana ni kwa ajili ya Allah tu. Thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata aliman, mambo matatu mtu akiwa nayo anapata kwa mambo matatu hayo utamu halisi wa imani. An yakuna Allah wa rasulahu ahabba ilayhi mimma siwahuma, awe Allah na mtume wake wanapendeka kwake zaidi kuliko kinyume na hivyo. Wa an yuhibba almar'u la yuhibbuhu illa lillah, na mtu ampende mtu, ampende mwanadamu mwenzi wake, hampendi mwanadamu huyo si kwa mapenzi mengine ila ni kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Wa an yukriha an yauda ila alkufri ba'da an anqadhahu Allahu kama yakrahu an yuqdhafa fi nnari, na mtu achukie kurudi kwenye ukafiri baada ya kuwa ameongolewa na Allah tabaraka wa taala, kama anavyochukia kutoswa katika moto. Hadithi hii inataja sababu nambari mbili ambayo mtu anaipatia kwa sababu hiyo utamu halisi wa imani ni mtu kumpenda mwanadamu mwenzi wake kwa ajili ya Allah. Haya, wewe unampenda mtu kwa sababu ya ushabiki wa mpira, unampenda kwa ajili ya Allah, unampenda kwa ajili ya shetani. Inakuwa ni sababu unamchukia Muislamu mwenzi wako kwa sababu yuko timu pinzani. Hii ni sababu nambari mbili. Tunasema mpira hauna faida na wanadamu waliomwamini Allah zaidi ya maafa. Kamari na mipira yote duniani, malengo ya kuwepo kwake na kushiriki ligi zote ni kamari. Watu wanagombea pesa, na muda mwingine wafadhili wakubwa ni kamari, na nyinyi mnalijua wala hamlipingi hilo. Mkishakuwa washabiki, maana yake ni watumwa wa kupromoti kamari ambayo Allah ameiharamisha. Nambari mbili, kwenye ushabiki wenu mnajenga mapenzi na watu ambao hamtakikani kuwa na mapenzi nao, na mnajenga uadui na watu ambao mnatakikana muwe na mapenzi nao. Mnachukia Waislamu wenzenu kwa sababu ni timu pinzani.
Jambo nambari 3, matimu yenu yote ni machawi, hayaingii kucheza mpira mpaka waroge kwa uwazi, tena urogaji wa hali ya juu. Kuna vilabu vinaitisha mpaka washirikina wachawi 100 na zaidi kwenye mechi moja. Na haya ni mambo ambayo Allah anayashuhudilisha kwenye macho yetu, sio habari ya kusimuliwa. Na Muislamu anajua kabisa kwamba watu hawashindi, klabu yetu haishindi ila kwa uchawi. Maadamu amependa, ni mshabiki, anafumba macho. Muislamu aliyemwamini Allah tabaraka wa taala hawezi ishi maisha ya kiimani hali ya kuwa anaridhia ushirikina. Haiwezekani kabisa, haiyumkini hata kidogo. Ikawa mtu amemwamini Allah na anaridhia ushirikina, anakaa pamoja na washirikina, anasapoti watu wanaotenda matendo ya kishirikina. Jiwekeni mbali na maushabiki ya mipira, hayana faida nanyi. Rudini kuwa washabiki wa Allah tabaraka wa taala. Isomeni dini yenu baada ya kuwa mmemaliza kazi za kutafuta tonge la kuishi na familia zenu na watoto wenu na wake zenu na wazazi wenu. Rudini jioni muisome dini, wekeni mapenzi na dini yenu. Kina Abdillahi ibn Umar ibn al-Khattabi, kina Abdillahi ibn Abbasi, kina Abdillahi ibn Mas'udi, kina Zaid ibn Haritha, kina Usama ibn Zaid, wangelikuwa na mapenzi na mambo ya kipuuzi, wallahi na kuwapieni kwa Allah, isingepatikana na kuonekana kwao jitihada ya kuufikisha Uislamu hapa ulipofika. Hawakuingia kwenye ushabiki wa mambo ya kijinga, mambo yanayoharibu imani zao, yanayochafua itikadi zao mbele yake Allah tabaraka wa taala. Walijikita kumwabudu Allah na kumtafuta Allah wa kweli, wakashughulika na Allah baada ya kuwa wamemaliza muda wa kufanya kazi za kila siku za kuongeza pato la familia zao. Sisi vijana wa leo, kwenye masaa 9 ya kazi, mtu masaa 7 kakaa anashabikia mpira, mpira wenye kamari, mpira ambao unaweka uadui na wasiostahiki kuwa na uadui naye, mpira ambao hawaingii watu kucheza mpaka waroge, tena wanaroga peupe kiuwazi kabisa, na muda mwingine wanasafiri na wachawi. Atulinde Allah, atunusuru na shari za kushabikia mipira ya namna hii. Ama alama ya mwisho, ndugu zangu katika imani, miongoni mwa alama zinazojulisha mtu kukubaliwa matendo yake ni mudawamatu ala al-amali salih, ni mtu kuendelea dumu akitenda matendo mazuri. Na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatuambia ahabbul a'mali ila Allahi adumiha wa in qalla, matendo yanayopendeka sana kwa Allah tabaraka wa taala ni yale yenye mwendelezo wa kudumu hata kama yatakuwa kwa uchache. Ni bora sana kuliko mtu akatenda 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 mara moja alafu baadaye akaacha. Ya Rabbi, tunakuomba utupe taufiki ya kukubaliwa matendo yetu yote na utubakize katika hali ya kukuabudia wewe mpaka siku za kufa kwetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba' وعن البقية أصحاب رسول الله محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربنا أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم سهل لنا مما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لأهل القبور من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا الحاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها يا رب العالمين. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وقوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.